BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Na mtazamaji wa BM Online TV, tunapata nafasi ya kubadilishana mawazo hapa na miongoni mwa wachezaji wa zamani ambao kwa kiasi wameacha alama, wameacha kumbukumbu, wana historia kubwa katika soka la Zanzibar. Atatuambia jina lake ni nani na karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri moja kwa moja nigusie tu, naitwa kwanza Nasoro Mwinyi Mzale, lakini maarufu ni Bwanga. Ni mchezaji ambaye wa zamani, niliwahi kuchezea timu ya taifa ya Zanzibar, timu ya taifa ya Tanzania na pia niliwahi kucheza nje ya nchi, professional player, na mpaka kufika kurejea na kuanza sasa kuwa ni veteran. Mimi nafikiri kitu kizuri sana ambacho aliokibuni Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwasogeza wale veteran karibu na mchezo wetu wa mpira wa miguu. Ukweli manake hatuwezi kusema labda kama mpira wa miguu ulikuwa umepoteza umeharibika sana, lakini unastahiki yani kuwa na watu ambao walikuwa wameshiriki katika huo mchezo na wanaelewa nini mchezo wa mpira wa miguu. Mimi nafikiri hiyo moja itasaidia na sisi tuko tayari kumsaidia au kuisaidia nchi yetu kwa ajili ya kuijenga katika sehemu ya michezo. Mimi nafikiri hilo ni muhimu sana.
Turudi kwenye mchezo wa jana ambao umewakutanisha wachezaji wenzenu ambao mmecheza kwa muda mrefu hamjaonana. Ulikuwaje mchezo?
Kwanza tushukuru vile vile kwa kupitia nani, tushukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wizara kwa kukutana pamoja na wachezaji wa zamani na kubuni kitu hichi. Ni kitu kimoja muhimu sana kilikuwa katika maisha yetu ya mpira wetu wa miguu, na ili wale vijana wetu sasa hivi wanachipukia kuona labda ile ladha zamani au watu walikuwa vipi, sio kwa kusikia tu, lakini nafikiri wao wenyewe walikuwa wanaona akili za watu zinapofanya kazi kwenye mpira, wanaona labda zile activities za watu zinapofanya kazi kwenye mpira. Hiyo ni kuonyesha tu kama kweli sisi tulikuwa tuko makini na tulikuwa tu ni sehemu moja, maanake kioo katika nchi yetu, ili watu waweze kutuona. Kwa ukichukulia zamani labda kulikuwa hakuna vitu kama TV au labda ni picha tu chache, lakini watu kurejesha vile vitu na wakaviona ni vitu vigumu sana. Kwa hivyo tumeona bora activity wenyewe tuoneshe, at least kuonyesha zamani ilikuwa vipi, watu wanaweza nani wakajituma pale kwenye uwanja au nini kinafanyika pale kwenye uwanja. Nafikiri ni kitu kizuri na tumefurahi sana, na niwapongeze sana kupitia wizara pamoja na veteran wenyewe hichi kitu kufanyika, serikali yenyewe kwa jumla walivyounda hichi kitu, yani kinaonesha sura nzuri, na sasa hivi nafikiri michezo itaanza kuwa na dira nzuri katika nani sema yetu.
Wanasema hii kukutana kwa mechi moja ile manake ni mwanzo wa safari, lakini kuna mambo mengi ambayo yanahitajika hapa.
Yeah, huu ni
Kwa mapendekezo yako kwa haraka haraka, pengine unafikiri nini sasa ambacho lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais anataka liwe kifanyike?
mimi kwanza nafikiri kitu muhimu sana, tusijiache tu kwanza kama wachezaji wa mpira wa miguu au veteran tuliokuwa tumepita. Kuna mambo mengi ya kujiingiza pengine kwenye hizi mambo ya coaching course, kwa sababu tayari sisi tulikuwa ni wachezaji na tukiingia katika ile sehemu yenyewe ya course za makocha itatusaidia upande fulani, kwa sababu si kwa sababu kucheza tu, lakini na elimu ambayo ya kufundisha sasa iwepo. Inawezekana ukawa ni mchezaji lakini elimu ya kufundisha ikawa sio nzuri kwako, na inawezekana aliokuwa sio mchezaji lakini akaingia katika elimu akaonekana ni timu nzuri. Lakini sasa kuna theory na practical. Ikiwa wewe ni mchezaji na umekuja kuingia katika haya mambo ya michezo ya mpira wa miguu, labda ukaingia kwenye zile kozi, itasaidia kwa sababu moja kwa moja utakuwa wewe mwenyewe ni demonstration, unaonesha kwa vitendo ule mpira wenyewe kwa kucheza au kupiga, pamoja na maelezo zaidi, itakuwa inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kuwa mtu ulicheza ukawa unafundisha tu lakini huna elimu ile ya kufundisha, au mtu ambaye ulikuwa yani unafundisha lakini hukuwa ni mwanamichezo wenyewe. Ni vitu viwili tofauti. Lakini utapokuwa kwenye ile michezo yenyewe na ukasoma yale masomo ukafundisha, manake ni field yako, inawezekana ikawa ni kitu kizuri zaidi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.